Baada ya kuwasilishiwa stakabadhi hizo na mpatanishi mkuu Kofi Annan, inaonekana kwamba mahakama ya Hague inajitayarisha kuanza kuishughulikia bahasha yenye majina ya washukiwa wakuu wa ghasia humu nchini. Akizungumza na chombo kimoja cha habari cha Ujerumani, kiongozi mkuu wa mashtaka Luis Moreno Ocampo alisema kwamba ataifungua bahasha hiyo kuona yaliyomo.
On Monday I will be back in my office, and probably I will open the envelope to understand what they say, but I will seal again, and it's just an advice. I have to make my own impartial judgment.
Inaaminika kwamba sababu ya Ocampo kuifungua bahasha hiyo Jumatatu inayokuja itakuwa ni kutaka kujua walioorodheshwa ili aweze kuanzisha uchunguzi kuwahusu. Hata hivyo, majina hayo hayatatangazwa hadi pale watakapokuwa tayari kuwafungulia mashtaka waliotajwa.
In any case, Kenya is committed to do the case themselves. If they cannot do it, as soon it's clear they cannot do it, and they refer the case to me or not, I will be ready with all the information I need to start a very fast investigation.
Kulingana na Ocampo, haya yote yamejiri baada ya misururu ya mikutano kati yake na maafisa wakuu nchini na hata kufanya majadiliano na Kofi Annan ambaye aliamua kumwasilishia stakabadhi zote baada ya kipindi cha Kenya kuisha.
In this context, Kofi Annan called me saying, look, I think also have to give to you the information I have, and then he handed over boxes with documents and an envelope with the name of the person under suspicion that the Waki Commission considered we had to investigate.
Kulingana na kiongozi mkuu wa mashtaka katika mahakama ya Hague Luis Moreno Ocampo, kibarua cha kuitwalii kesi ya Kenya ni hatua ya kujitayarisha namna watakavyoanza uchunguzi wao wakati muda mwafaka utakapofika. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.